KTN News, Nairobi.
Tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo kufuatia mgomo wa wahadhiri katika chuo kikuu cha Moi palishuhudiwa uchache wa kondomu, hivyo kuibua tahadhari miongoni mwa wanachuoni hususan miezi ya nyuma ambapo wanafunzi hawajapokea mafunzo kutokana na mgomo. Mnamo tarehe 3 mwezi wa Oktoba chuo hicho kilifunga milango yake baada ya mgomo wa muda.
Tangia Agosti tarehe 26, masomo yalisitishwa katika chuo kikuu cha Moi baada ya wahadhiri kuandamana kwa kile walichodai ni kutelekezwa kwa wadau husika. Athari yake ikawa wanafunzi kukaa bure, hivyo kujishughulisha na masuala mengine, kinachosemekana kuchangia pakubwa katika kupunguka kwa kondomu au mipira.
A major concern for us as academic staff. In the event we finish these issues, we might not have students, but young mothers who need maternity leave instead of being in class. A shortage of condoms in Moi University, and indeed we can allude it to the idleness of students. For over 1 month, students have been idle in Moi University. And when the public officer confirmed that there are no condoms, is true.
Kwa mujibu wa barua iliyotolewa tarehe 19 mwezi wa Septemba, wanafunzi walitakiwa kutojihusisha na ngono na kujishughulisha na masomo.
And we are fearing that in 9 months' time from now, now that the protective gears are over, our girls are going to be mothers, will not have students in class. That is a major concern for us as academic staff.
You have started talking about condoms while we are striking. What is wrong with the Moi University? I see this is a distraction that is distracting us from concentrating on our strike. So what I can say is that this is confusion.
Wahadhiri chuoni Moi wanahofia mimba za mapema endapo masuala kama haya hayatashughulikiwa kwa wakati. Kwa sasa chuo kikuu cha Moi kimefunga milango yake kuanzia Oktoba tarehe 3 baada ya seneti kuidhinisha hivyo, huku masomo yakidumazwa kwa muda. Elvis Kosgei, KTN News.
Asante sana Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo ya uketo. Tusonge mbele. Vyuo vikuu vya humu nchini pamoja na taasisi nyingine za elimu ya juu vimepewa changamoto ya kufanya utafiti ambao unahusu maendeleo ya